Eti kuna watu mpaka leo baba zima la sherehekea birthday. Pumbavu kweli kweli, jibaba zima la sherehekea birthday. Wewe wajua washerehekea nini wewe? Sasa hivi ninafikisha miaka 20. Ukufikisha umpoteza miaka 20. Ingelikuwa unaambiwa una miaka 20 uko mbele, basi furahia. Lakini wewe wafurahia miaka imepita kwenye upuzi na mambo yasiokuwa na maana. Na hawa wengi wanaosherehekea hivi ni watu ambao wapoteza umri wao katika mambo ya kijinga yani. Afurahia kukaribia mauti yake. Sababu kila mwaka unaopita ndio mauti yako akaribia. Baba zima lisokaa chini likajihesabu nafsi yake, kwa sasa nimefika umri wa miaka 40, nimejiandaa kwa nini kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Limeketi happy birthday to you. Ha. Mbali tusizungumze kwa mfano hukumu ya kisheria kuwa ni haram, ni tashabbuh bil kuffar, tusizungumze hii. Wewe ujioni pumbavu wewe? Yani washerehekea mauti yako kukaribia. Hujioni kama akili yako si mzima wewe? Halafu wajiona wameendelea, yule akisema haramu kusherehekea jamaa, wale watu wa nyuma wale wako nyuma, kila kitu haramu wale. Wewe ndo mwerevu eh? Umfika miaka 80 pia washerehekea. Subhanallah. Eti asherehekea mfika miaka 80. Umejiandaa vipi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uenda kukutana naye? Hiyo miaka yote iliyopita hebu iangalie vizuri, ya kufurahisha kweli kuwa umepita miaka vizuri katika taa, umri wako umetumia vizuri, ya kufurahisha kweli hata usherekee. Kabla ya kuzungumzia hukumu, nasema yaonyesha ule uchache wa akili za watu kama hawa. Sasa kama wewe washerekea, jua hivyo kuwa akili yako kidogo iko punguani, sababu hakuna mtu asherekee siku yake ya kufa. Mtu akaribia siku yake ya kufa, ye kila mwaka asherekea. Na yasikitisha akiwa ni Muislamu sasa. Yani mtu ambaye maisha yake yote Allah subhanahu wa ta'ala amempangia kila jambo. Maisha yake yote yote amepangiwa. Wallahu almusta'an. Lakini wacha siku ile mauti yakifika, utajua happy death to you, utajua hiyo siku hiyo. Si happy birthday, utajua happy death siku hiyo. Utajua kama ulipoteza umri katika upuzi. Ikiwa watu wema wajutia, vipi wale waovu waliopoteza umri wao? Watu wema wajutia si kwa kujuta kuwa enda kwenye hasara, la, lau kama angelikithirisha zaidi amali njema, pengine labda aona angepata daraja za juu zaidi. Leo aja mtu muovu atajuta kiasi gani?
Hizi ni miongoni mwa madhahiri. Muislamu umepata wapi birthday? Ambapo leo nina birthday, mtu ashaukwa atengeneza keki, umepata wapi wewe? Birthday wapi na wapi? Wewe kiigizo chako ni Rasul alayhi salatu wassalam. Sisi tumefundishwa hakika, mtoto akizaliwa siku ya saba kuna kadha. Haya, birthday umepata wapi? Mambo si yenu. Birthday imeanza kwa Wajerumani, na ndio maana wenyewe kwenye birthday wanaweka mishumaa kwa idadi ya ile miaka.
Waislamu hawajui kitu kinachoitwa birthday. Leo ni nyumba ngapi, watoto wangapi leo kila mtoto aimbe happy birthday to you, aimba na kila ikifika munasaba happy birthday yako leo. Wewe Muislamu, ya kuhusu nini jambo hili? Nani amekufundisha kwa Uislamu mambo kusherehekea birthday? Lakini Waislamu wanayo na ni mambo makubwa kweli kweli. Huja ni wish, huja ni wish, kwenda zako kule, puzi mkubwa. Haya ni mambo yameingizwa kupitia Uyahudi. Sasa ukiyazungumza hayo, wana msimamo mkali, hata birthday pia. Ndiyo, haya ni katika mambo ya Uyahudi na Unasara. Tuonyeshe kwenye vitabu vya Kiislamu ni wapi Waislamu wanazungumzia jambo la birthday, kwamba ikifika siku yako ya kuzaliwa usherehekee. Mambo ya sikukuu ya mwaka mpya, sina mambo gani na kadha wa kadha, zote hizi ni katika adati ya Yahudi wa Nasara.
Jambo la birthday, jambo la birthday ni jambo la kikafiri ndugu zangu Waislamu. Lakini Waislamu wengi, kama si mke wake, kama si mtoto wake, anamfanyia birthday tarehe fulani ya kila mwaka au baada ya miaka miwili. Nani kaleta birthday? Nani katika Uislamu kaleta birthday? Je, iko katika Qur'an? Iko katika Sunna? La, ni makafiri walioleta birthday, Waislamu wamejiingiza.
Ya kuhusu nini Waislamu mambo ya birthday? Uislamu, Mtume sallam ameleta hakika. Mtoto akizaliwa kama ni mtoto wa kivulana anachinjiwa mbuzi wawili, kama mtoto wa kisichana ni mbuzi mmoja, basi mara moja kabisa peke yake katika umri. Leo mnafanya birthday gharama kila mwaka au kila baada ya miaka miwili. Mmetoa wapi Waislamu jambo hili? Waislamu wengi wanafanya mambo haya, Waislamu wengi. Ukisikia vurugu hamkulala, ukiuliza kuna nini, waambiwa kuna birthday mtoto wa Kiislamu. Halafu watu kazi zao, kuna kina mama kazi zao ni kutengeneza keki na kuandika happy birthday. Mama wa Kiislamu anatengeneza keki ya birthday kwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu huu, Uislamu wa kuchanganyikana na ukafiri. Nani kasema Uislamu uchanganywe na ukafiri? Kwani Uislamu mpungufu? Uislamu haujapungua ndugu zangu Waislamu. Kwa nini hatujiamini? Waislamu tumejidhalilisha, hatujiamini mpaka tunawaiga makafiri katika birthday. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la haramu. Badala ya kufanya sunna ya hakika ukapata thawabu, unakwenda kufanya birthday unapata madhambi. Ndugu zangu Waislamu, ni akili tulizonazo hizi. Hizi si akili ndugu zangu Waislamu. Unawacha sunna ya hakika ukapata thawabu, unakwenda kutafuta madhambi ya kufanya birthday. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni la haramu, hili jambo ni la haramu, na mtu asitawaliwe na jamaa zake na ahli yake nyumbani kwake akawa anafanya jambo hili. Hakuna kutawaliwa na yoyote. Muislamu anatakiwa awe na msimamo kamili, asiwe na kudhalilishwa na kuamrishwa na ahli yake wala mtoto wake wala jamaa yake yoyote kufanya jambo la kikafiri hili la birthday.